Pengine hata unaweza ukamuuliza, hii Krismasi ni ya ngapi kwako tangia ulipoanza kusherehekea? Kamuulize ya kaigana na Kimani. Eh? Ni ya ngapi hii? Haya, hiyo tu mnaweza mkashuhudia. Tunashukuru Mungu sana kwa neema hii kwa sababu tunajua kwamba haikuwa lazima na si jambo la kawaida, ni jambo ambalo limegharimu mkono wa Mungu kwa njia kubwa, nasi hatuna budi kuendelea kumuinua na hata kumtukuza. Asante hata kwa ajili ya kupata nafasi katika mipango yetu mingi ambayo tuko nayo siku ya leo, kupata nafasi ya kuja kuadhimisha na angalau tukaendelea kusikia neno la Mungu. Naitwa James Mwangi Munene, kama kuna mgeni, na Yesu ni Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Ujumbe wa leo ni when you encounter Jesus Christ the Lord, you are going to sing your own carols. Na Kiswahili, unapokutana na Yesu Kristo ambaye ni Bwana, utaimba nyimbo zako za kumsifu. Tunajua Jumapili ya tarehe 17, Jumapili wacha jana, hiyo nyingine 17, tulikuwa na Carol Sunday. Na carols zinakuwa ni nyimbo za kumsifu Mungu kwa sababu ya vile ambavyo alivyotujalia akamleta Kristo Yesu ambaye alizaliwa kama vile ambavyo alikuwa ameahidi. So carols ni nyimbo za kumsifu Mungu, na hata sasa ndizo ambazo tunaendelea na kuziimba. Lakini zaidi ya kuimba hizo carols ambazo tumekuwa tukiimba, Mungu angelitaka tuwe na nafasi ya kuimba carols zetu sisi wenyewe. Bwana yesu apewe sifa. Kwa nini uimbe carols zako wewe mwenyewe? Ni kwa sababu ya utakuwa umekutana na Yesu Kristo ambaye ni Bwana. Haleluya. Utakuwa ume have an encounter. Unajua sasa shida ambayo iko, wakati mwingine tuna focus kwa sherehe, lakini tunakosa kufocus kwa mwenye sherehe. Sherehe. Si hapo mnaona hivyo? Tunaangalia tutakula nini, tutavaa nini, tutakunywa nini. Tuna focus katika sherehe, lakini mwenye sherehe hatuna shughuli na yeye. Na ndio sababu hata wakati mwingine ningetaka kuchukua muda mfupi, I promise. Unaona wakati Christmas inaandikwa, wengine wanaandika Xmas. Najua Mass is a gathering. Ni gathering of God's people. Lakini hata wakati inaitwa Xmas ni hatari, ni hatari kwa sababu Kristo ameondolewa. He is not in the picture. Watu wanakuwa na celebrations ambazo Kristo hako katikati. Inapaswa kuwa mara nyingine ukichunguza, wakati mwingine wengine husema hapana, X, hiyo X inakuanga ni short form ya Christmas. Lakini ukifanya uchunguzi wa kina, huenda ukagundua ilikuwa ni njia ya kumwondoa Kristo. Na ndio sababu utakuta watu wanafanya mambo ambayo mtu pengine hajawahi fanya katika in the name of celebrations. Unakuta kama ni mtu hajawahi kunywa, anaambiwa kunywa kidogo leo, wewe leo ni Christmas. Unakuta mtu anafanya nini? Anakunywa pombe. Anakunywa pombe. Mtu wakati ule mwingine akunywa, lakini wakati huu ananyweshwa. Anaambiwa sherehekea, wengine wale. Kumbe si Christmas, ni Xmas. Christ is not at the center. They are just celebrating without Christ. Kwa sababu focus iko tu kwa sherehe, lakini haiko kwa Kristo yeye mwenyewe. Nakuta hata mambo mengine maovu, immorality na mambo mengine. Wakati mwingine ukiangalia watoto wale wasichana pengine wadogo wadogo, unakuta alipata ujauzito wakati kama huu. In the name of the celebration. Tunasema ujumbe wa leo unasema when we encounter Christ the Lord, then we are going to sing our own carols. And for that one to be possible, lazima hata kama tunakula na tunakunywa, na hiyo ni mzuri, na hiyo ni mzuri, hiyo ni mzuri, si ndio? That's something to thank God for. Lakini wacha focus yetu iwe kwake Kristo. Focus yetu ikiwa kwake Kristo, hata kama kutakuwa na temptations ya kusherehekea kwa njia ambayo haifai, kwa sababu utakuta wengi wanafanya namna hiyo, tutaweza kujiepusha na tutaweza kusherehekea kwa njia ambayo itakayokuwa baraka kwetu. Kwa haraka kidogo, tumeangalia kwenye kitabu cha Isaiah chapter 9 verse 1 to 7, ndilo somo letu la kwanza, na tumesikia mstari wa 7 ndio unajulikana sana, na mstari wa kwanza hakika si wa kwanza, sorry, mstari wa 7, mstari wa 6, ati kwa maana for to us a child is born, to us a son is given, and the government will be on his shoulders, and he will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace, na kuendelea na kuendelea. Lakini ni muhimu tujue ati kwamba vile mstari wa 6 umeingizwa, the word for, ina rifaa kwa mambo ambayo yametajwa hapo awali kutoka katika mstari wa kwanza. Kwa njia nyingine inatuambia yale yote ambayo yametajwa kutoka mstari wa kwanza hadi mstari wa 5 yatafanyika, yataenda kufanyika. Kwa sababu gani? Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo haya yote ambayo yametajwa yatatufanyikia sisi, kwa sababu ni kwa ajili ya nani? Yetu. Nani amezaliwa? Mtoto amezaliwa, na si mtoto, ni mtoto wa kiume. Na huyu mtoto si mtoto hivi hivi. Singetaka kusema wakati tunapokuwa na watoto, hata katika familia kuna watoto na watoto ambao Mungu anakuanga amebariki, si ni kweli? Na ukaona ciana ta aciari a tene kama kwetu. Kwetu tulikuwa watoto 10, watoto 10 tena basi. Unaweza ukakumbuka kweli, unaweza no ukiririkana kwa nyuma kwa mraigana. Alafu utakuta saa zingine watoto wengi wanakuwa hawajabarikiwa, si ndio? Lakini kunakuwa na mmoja ambaye Mungu anainua katika hiyo familia, na yeye anainua familia yo. Bwana Yesu apewe sifa. Hata mwimbaji ni anaitwa nani, sijui Lois Kim. Lois Kim, Lois Kim aliimba akasema, Mungu sio jameni, ubariki mmoja wetu. Bariki mmoja katikati ya watoto wetu ambaye anaweza kuwa baraka kwa familia. Na hiyo ni nzuri sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vizuri tukibarikiwa sisi wote. Wakati mwingine hata huwa inasemekana watu wanaendanga pengine kukula mahali, Kukula mahali. Bili ikikuja kila mtu anaanza kujipatia nini? Kwa sababu watu hawana nini? Pesa. Wakati wote mtu anatoka na simu. Akehe mihang'o, tondũ na ki. No makiria mauma hamwe. Lakini inahitajika sote tubarikiwe. Haleluya. Sote tubarikiwe. Bili ikikuja kila mtu anataka kusema wacha nilipe hii. Na kende ya nini? Mwingine anasema hapana, wewe ukaliha hiyo hiki. Lakini sasa inakuwa kwa sababu wengi hawajafanya nini? Hawajabarikiwa. Hapa tunamuona Mungu ametujalia mtoto. Na si mtoto tu, ni mtoto wa kiume. Na si mtoto wa kiume tu, tunaambiwa uwezo na utawala utakuwa mabegani mwa ni mtoto ambaye ni mfalme, atakuwa na nguvu za utawala. Mambo haya yote ambayo yametajwa, hebu kidogo tu bila kuchukua muda mrefu. Mstari wa kwanza umesema wale ambao wako katika dhiki, wako katika dhiki kwa sababu ya nini? Ya zile shida wamekuwa wakizipitia katika maisha. Biblia inasema ya Kiswahili ati kwamba watapata nini? Changamko. Haleluya. Kwa sababu ni ukweli. Katika maisha haya tunapitia shida nyingi kutokana na magonjwa, kutokana na shida za hapa na pale, uchumi kuzorota, kazi kukosa, mahitaji kuwa mengi zaidi na resources ni chache. Tunapitia shida nyingi sana, zingine ni za uhusiano pale nyumbani. Lakini Biblia inaanza na kusema kwamba wale wote ambao katika dhiki sasa wajue watapata nini? Changamko. Na wale walioishi katika hali ya kufinyiliwa na yule ambaye amekuwa akiwafinyilia, in fact Kiingereza kinasema kwamba hawataendelea kufinyiliwa tena. Wale ambao wamekuwa wakiwadhulumu na kuwafinyilia, Biblia inasema kwamba watafika mahali waanze kuwaheshimu. Bwana Yesu apewe sifa. Hii itafanyika kwa ajili ya nini? Kwa ajili yetu. Mtoto amefanya nini? Amezaliwa, na si mtoto tu, ni mtoto wa kiume, na nguvu na mamlaka na utawala ziko mabegani mwake, na ataendelea kuitwa majina hayo ambayo tumesikia. Bwana Yesu apewe sifa. Akaendelea akasema, na wale ambao wanaotembelea kwenye giza, na giza ni za aina nyingi sana katika hii maisha yetu, giza ya matatizo na kukata tamaa na kuvunjika moyo, Ati na wale wengine ambao wanaoishi katika bonde la uvuli wa mauti, nuru itaweza kuangazia, kwa sababu huyu ambaye amezaliwa, kama vile tujuavyo, Yesu alikuja akajieleza akasema yeye ndiye nuru ya ulimwengu, nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. Aliyezaliwa atapatia wale ambao wako katika hali ya giza na kuishi katika giza, atakuwa nuru yao. Mstari wa 3 ikasema, kupitia kwake Mungu ataweza kupanua mataifa ya God is going to enlarge their nations. God is going to enlarge their territories. Wakati mwingine tunaweza tukakuwa tumeishi katika ile hali ya kuwa tumefinywa sana, tumefinywa sana na mambo, tumefinywa sana na mambo. Tumefinywa sana na mambo katika familia, tumefinywa sana na mambo katika uchumi, tumefinywa sana na mambo katika hata hali ya kiafya. Inaweza ikakuwa saa yote uturaga na dawa. Kiafya umefanya nini? Umefinywa, umeishi na madawa. Mungu anasema anakuja huyu ambaye amezaliwa, mtoto huyu ako na uwezo wa kutupanulia mipaka yetu yote. Bwana Yesu apewe sifa. Mtaniruhusu, sina muda wa kuelezea mengi. And then mstari wa 4 inasema, wa 3 inasema, basi atakapofanya hivyo, atakapokuwa akiwapanulia mipaka, si jameni, si watu watafurahi? Bwana Yesu apewe sifa. Si watu watafurahia, na tunaambiwa watafurahia kama vile watu hufurahia wakati wa mavuno, ama wakati wa mavuno, mavuno aina yote ile, hata wakati wa mshahara. Sio wakati wa mshahara unakuwa wakati mzuri. Tulikuwa tukiitanga wakati wa mshahara kitambo kwa mwezo. Ati ni wakati wa kufanya nini? Wa kujiweza. Kwa sababu wakati huu mwingine wote hauna pesa, lakini wakati wa mshahara watu huwa wanafanya nini? Wanachangamka, ama wakati wa mavuno. So Biblia inasema kwamba watu watafurahia kama vile ambavyo watu watakavyofurahia wakati watu hufurahia wakati wa mavuno, ama wakati ambapo ati hawa ambao huwa wanaenda kuchukua nyara. Ego haitoshie. Najua wakati huo mambo ilikuwa ikifanyika. Ati vile wanaume huwa wanafurahia wakati wanapogawana nyara. Okay, hivyo ndio vile watu wa Mungu watakavyofanya nini? Watakavyofurahia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na wapendwa, hebu niwaambie tunapoendelea. Unajua tunaposikia hii ndio habari njema, na ningetaka ni connect na vile malaika. Unajua malaika wakati walitokea wachungaji katika somo letu la pili, walipowatokezea wachungaji walipigwa na butwaa, wakashtuka walipoangaziwa na utukufu wa nani? Wa Mungu. Lakini malaika wakawaambia aje? Relax, wacheni kushtuka. Nimekuja na habari njema. Nimekuja na habari njema itakayokuwa furaha kwa watu wote. Malaika akaendelea akasema, kwa sababu ya nini? Kwa ajili yenu mtoto amezaliwa. Isaya alisema, unto us a son is born. Kwenyu mtoto amezaliwa. Tumepata huyo mtoto ambaye hakuna mbeleni, hakuna mtu angelisaidia mwingine. Hakuna mtu angelisaidia mwingine. Lakini sasa katika, na ni vizuri by the way niseme hivi kwa haraka. Ni vizuri tuweze kutambua kwamba Yesu ndiyo ndugu yetu ule mkubwa. Soma kwenye kitabu cha Romans chapter 8 verse 29. Unajua, angalia wakati huu wote kabla Yesu Mungu aweze kuexpand familia yake. Ngai atũrĩte na mwana ũyũ. Ndio sababu katika John 3:16 tukakatirere, kwa maana jinsi hii Mungu alifanya nini? Aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wangapi? Wa pekee. Mungu hakuwa na watoto wawili, Aliishi kuwa na mtoto mmoja, lakini huyu mtoto alikuwa mtoto mzuri sana. Ngai atũrĩte akenagio nĩ mwana ũrĩkũ? Ni kama vile ambavyo ukikona kana kamwe kega rĩ, si unaweza ukaomba Mungu kengine ithe tohoe Ngai kangĩ uge Ngai nĩngenagio mũno nĩ Njoroge, kana nĩ Mũthoni, ũngĩndathima na kana kangĩ kahana gaka, niĩ Ngai no ngene mũno. Ũngĩkorwo na kamwe koru ũngiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũyũ ũmwe endaga kũnjũraga rĩ, ingĩkorwo na kangĩ kahana ta gaka matigũkĩnina. Kana tiguo andũ maugaga? Woi, ona ndanaigua, nimesikia mtu anasema namna hiyo, anasema nĩ ndingĩenda mwana ũngĩ tondũ makaga korwo no heo mwana ũngĩ ũhana ng'ania. Tondũ mangĩkorwo angĩkorwo ũyũ stress ĩrĩa ahete, ile stress amenipatia ni kubwa sana, na je, ningekuwa na mwingine kama huyo, si watajiua? Lakini ukikuwa na mmoja vizuri, unaweza kusema ungetaka uongezewe mwingine kama sasa. Angalia, Mungu alikuwa na mtoto mmoja mzuri sana, alimshuhudia mara ngapi? Mara mbili. Mara ya kwanza at the river Jordan akasema, huyu ndio mwanangu mpendwa, this is my beloved son with whom I'm well pleased. Ingĩenaga ni ũyũ. Alifanya hivyo mara ya kwanza at the river Jordan, na akafanya hivyo tena at the Mount of Transfiguration akiwa na Mũriũ. Sasa Mungu alitamani akuwe na watoto wengi. Sababu ya nani? Ya Yesu. Oh, turauga Ngai akiuga atĩrĩrĩ, rĩu angĩkorwo ndĩna mtoto mwega ũũ, ingĩkorwo na ingĩ mahana ũyũ, sitakuwa poa, familia yangu itakuwa vizuri. Romans 8:29 therefore inasema namna hii, inasema wale ambao Mungu aliyowajua, those who God predestined, he conformed them to the image of his son. Atĩ Ngai agĩtũma moke makĩhanaga mũriũ wake, so that at the end of the day God is going to have a large family ambayo sasa Christ atakuwa sasa ni first born. Umenye kama ni mtoto wa pekee kwenu, hakuna haja useme mimi ndio first born, kwa sababu tunasema first born kama kuna sema, na kama usema mimi ndio first born, unataka kusema mimi ndio first born kwetu na last born, ama pia useme mimi kwetu ni Alpha na Omega, na itakuwa sawa. By the way, you can as well say that mimi kwetu ni Alpha na Omega. Unajua hiyo ni njia ya kusema mwanzo na mwisho. Unajua Alpha ni the first letter in the Greek alphabet, ni kama A. Na Omega it is the last in the same. Wanaitwa kwa sifa. Ni sawa na kusema A na Z, mwanzo na mwisho. Alpha ni first letter in the Greek alphabet, Omega ni the last in the same. Kwa hivyo kama utasema kwenyu ati wewe ni mtoto wa kwanza na hakuna mwingine, sema mimi ni wa kwanza na wa mwisho na wa mwisho. Bwana apewe sifa. Sasa Mungu alikuwa na mtoto mmoja, lakini sasa hii kwa sababu ameongeza wengine, ametumia huyu mmoja kupanua familia yake, na hao wengine ni wazuri kama ule wa kwanza. Bwana apewe sifa. So tunaambiwa kwa sasa Yesu haitwi only begotten sasa. Haleluya. Kwa sababu kuna watoto wengine. Watoto wengine wakizaliwa katika, kama ulikuwa peke yako, mzazi hajajua watoto wengine, rĩu ndũngiuga niĩ nĩ the only child. Ati tondũ kwĩna ciana kĩ? Kwĩna ciana ingĩ. Sasa tunaambiwa kwa sasa Yesu amekuwa ni firstborn among many brethren. Hiyo unaweza ukaangalia kwa Romans 8:29. Sasa tunasema sisi wote katika jamii ya wanadamu gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire gũteithia ũngĩ. Sawa sawa, ithuothe twarĩ totally helpless, lakini unto us, into our family, now a child is born. Hallelujah. Rĩu nĩ twagĩa mwana, na to mwana nĩ mwana wa kahĩĩ, na to mwana wa kahĩĩ, mwana ũyũ nĩwe wĩna watha, amezaliwa katika familia yetu, katika jamii ya wanadamu. Hallelujah. Yeye ni mmoja wetu. He is actually our brother. Na pia unaweza ukaongezea Hebrews chapter 2 verse 11. Biblia inasema kwamba yule anayetakasa, na anayetakasa ni nani? Ni Yesu. Na wale wanaotakaswa ni akina nani? Ni sisi wanadamu wenye dhambi.
Tunaambiwa Hebrews 2:11, baba yao ni mmoja, ile wao ni mmoja. Yule anayetakasa ni Yesu. Wale wanaotakaswa ni sisi wanadamu wenye dhambi, ndugu za Yesu. Tunaambiwa baba yetu ni mmoja. Na ukiendelea kusema panasema ndiyo sababu Yesu huwa haoni haya, hakuona haya. Najua ni makosa kuonea haya watu wengi. Anajua ni vizuri kukumbukanga damu ni nzito kuliko nini? Thakame ĩitagwo kĩ? Maĩ. Ona andũ amwe aitũ a bamĩrĩ citũ, ona mahũrĩka, ona magĩa na mathĩna, si ni wetu tu bado. Unajua wakati mwingine tunakuanga na hiyo shida. We are tempted. Arĩa maikarĩte wega, arĩa mangĩkorwo maikarĩte wega, ndio no we are proud. Mimi ni brother. Akoragwo arĩ so and so. Nĩ elder, nĩ evangelist, nĩwe, nĩ deacon, arutaga wĩra kũna and so forth and so on. No atarĩ kanyamũ, atarĩ na rĩtwa. Maybe ũrĩa angĩkorwo hana. Unaona pengine mtu anafanya nini na hivyo ndakiuga ũndũ. Wewe nĩ ũkuona na mũndũ athiĩte. Damu ni nzito kuliko maji. Yesu hata kama alikuwa ako sawa hivyo, lakini tunaona haonei haya. Hebrews 2:11 inasema namna hiyo. Hakuona haya kujitambulisha na ndugu zake. So anasema, Biblia inaendelea kusema, alikuja akasema, nitawatangazia habari njema hawa ndugu zangu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hapo ndipo penye niko wapendwa, na nashukuru Mungu sana kwa kuniwezesha kusema haya. Sasa ndio tuweze kusaidika, tuwaigua ũrĩa okĩte gwĩka rĩ, tunapaswa kuanza kutarajia. Bwana Yesu apewe sifa. Ti tuigue ũhoro oro ũguo tucoke tũtigane naguo. Si tumesikia vile ambavyo amekuja kufanya? And that is why unto us a child is born. Malaika wakaambia hawa wachungaji, it is to you that Jesus is born. Amepeanwa kwetu ili aendelee kutuhudumia. Sasa tukiambiwa hivyo, tuwagĩrĩirwo nĩ kwanja kwĩrĩgĩrĩra. Bwana Yesu apewe sifa. Nishikanishe hii, mtaniruhusu nishikanishe hii yote. Angalia, wacha tuendelee tu. Kuna hiyo ingine, part ingine kwa Isaya, kwa sababu yote tu ni moja, mniruhusu kwa ajili ya wakati. Mstari wa 4 tukasikia kama hawa watu wa Mungu watakuwa wamefungwa. Na ni ukweli tumefungwa kwa njia nyingi. And he will shatter the yoke that burdens God's people. Icoki. Icoki ama yoke ama inaitwa nira. Ambayo inakuanga watu wa Mungu wamebebeshwa mizigo mizito. Atakuja a break hiyo yoke. Ili ule mzigo ni kama mtu amebeba mzigo mkubwa na mkoa. Alafu ile mkoa ikuje fanya nini si ile mzigo inaanguka. Hivyo ndio vile tunaambia atakuja kufanya. Mizigo nyingi ambayo tumebebeshwa, mizigo mizito inayotuumiza. Hata mwimbaji aliimba akasema, jaura jaura mizigo mizito. Ndio sababu watu hawana furaha, kwa sababu ya mizigo ambayo tumebeba. Hata sasa hivi wakati wa Krismasi mwingine utamwambia Merry Christmas, akali kwa kiroho. Ati Merry Christmas. Na tunajua kwa sasa kuna watu wanapitia hali ngumu hata katika parokia yetu. Kuna watu saa hii hata ukienda kumwambia Merry Christmas utashangaa. Hata pengine anaweza akakuangalia ndio unaenda juu Merry Christmas. Lakini pengine anaweza kajipa moyo aseme tu, lakini moyoni anafanya nini? Anaumia. Juu ya tunapitia, watu wanapitia mizigo mizito. So tunasikia ni kwamba hiyo nira atakuja fanya nini? Aivunje. Na hata tunaambiwa baa, na baa ni ile mbao inakuwa imepitia hapa ya kufanya nini? Si baa ya baa, ni baa ile chuma, ambayo mtu anakuwa ameingizwa ndani. Tunaambiwa hiyo atafanya nini? Atakuja aivunje, na ile rungu ya oppressors akuje pia aweze kuidestroy. And then mstari wa 5 tunaambiwa every warrior boot used in battle, every garment that was rolled in blood itakuwa destined for burning, itakuwa fuel for fire. Sawa na kusema vitu zote ambazo shetani amekuwa akitumia kukunyanyasa, kukuumiza, kukugandamiza, kukufinyilia, hizo zote Yesu anaenda kuziharibu zote, anaenda kuzidestroy zote. Hii yote tunaambiwa itafanyika.
Kwa sababu ya nini? Kwetu sisi mtoto amefanya nini? Amezaliwa. Na si mtoto tu, mtoto wa kiume, na si mtoto tu wa kiume peke yake, nguvu za utawala, the government shall be upon his shoulders, na ataweza kutuhudumia katika mambo yote. Haleluya. Sasa tuendelee na wale wachungaji. Wachungaji waliposikia habari hiyo, jambo walisikia habari njema kama vile na sisi tunavyoisikia. Waliposikia waliamini. Na sisi tukisikia habari hii njema tunapaswa kuamini, tunapaswa kuamini. Jambo la pili, walipoamini, si kuamini tu. Biblia inatuambia kwamba imani lazima iandamane na nini? Angĩkorwo tũgũkorwo tũrĩ just in the level of believing, tukauga hey, nĩndetĩkia, lakini hakuna kuchukua hatua. Hiyo imani Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Romans, not Romans, but James 2:17 and 2:26 huwa inatuambia imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Sasa kwa hiyo na imani huwa inakuja kwa kusikia na kuendelea kusikia neno la Mungu, kuendelea kusikia habari njema. Kwa hivyo mtu akisikia anapata imani, lakini imani lazima ifanyishe kazi. Lazima mtu atende kama vile ambavyo ameamini, alafu afanye hivyo akitarajia kuona kile ambacho kimeahidiwa. Bwana apewe sifa. No nini naka alipotoka hapo irathimo cia Ngai, kwa sababu hatuzingatii hatua hizi. Mũndũ no etĩkia, nĩ aigua na nĩ etĩkia, lakini hakuna kutenda, na kama atatenda hakuna matarajio. Hapa tunasikia hao wachungaji walipoenda, si walienda, waliambiana kuna hiyo mambo ya kutii, usikie, uamini, alafu utii. Uende utende. Tunaambiwa kwamba katika mstari wa 15 hao wachungaji waliambiana, twende tuangalie, tuone kama hivyo ambavyo kumesemekana hivyo ndio vile kulivyo. So tunaambiwa mstari wa 16, basi wakaharakisha, wakaenda moja kwa moja, wakaenda na wakakuta mtoto Yesu kama vile malaika alikuwa amesema. Akima alikuwa mwana, mtoto ndio huyo hapo, vile tu walivyoambiwa, vile malaika walivyo describe. Alafu baadaye kutoka hapo wakafanya nini? Wakaona wazazi na pengine wakawasalimia. Then tunaambiwa, kwa sababu hatuambiwi kama kuna kitu kilifanyika hapo, lakini vile walivyotoka, mstari wa 17 inasema walitoka hapo, when they had seen him, they spread the word concerning what had been told them about this child. Unasikia? Kile ambacho ni muhimu ni kile ambacho walikuwa wameambiwa kuhusu huyu mtoto. Hebu tuangalie vizuri hapa. Mtu mwenye hakuwa na habari yoyote kuhusu huyu mtoto, kama angelienda amuone, hakuna kitu angeona, kwa sababu Yesu hakuwa mtoto extraordinary. Si kusema alikuwa na mikono zaidi ya mbili, si kusema alikuwa na macho zaidi ya mbili ama miguu zaidi ya mbili. Alikuwa ni mtoto wa kawaida. Kama ungelienda umuone bila kujua, bila kupata habari kuhusu huyu mtoto, kwa wale wanayemjua, ungelienda tu kuobserve. Ya mwisho rĩrĩa wĩrĩgĩte gũthiĩ kuona mwana rĩ, wĩrĩgĩte gũthiĩ kuona mwana mũciare rĩ, hebu niulizie mwenzako, nĩ rĩ kuona mwana? Wĩrĩgĩte gũthiĩ kuona nĩ rĩ rĩa mũico? Na ukienda unafanya observations zako, uga hii ni kana kega na nĩ kerũ tawe, kama ni mzee ako hapo, na mzee anafurahia sana, na mwana ũyũ nĩ mwerũ o tawe, mwana ũyũ ndona nĩakũhana, nĩ mwana mwega mũrĩ arathime andũ aya. And then after that unapewa chai. Kama kuna kitu unatoa, unatoa. Alafu unashika njia unaenda zako. Naamini mtu mwenye hakuwa na habari kuhusu hiyo angelifanya tu mambo kama hiyo. Lakini hawa wachungaji, hena ũndũ maiguĩte wagona wĩgiĩ mwana ũyũ. So walienda wakiwa na matarajio. Tunaambiwa na inanifurahisha sana. Kutoka hapo unasikia walienda wakaanza kusambaza hiyo habari. Wakaanza kusambaza habari kuhusu huyu mtoto. Tunaambiwa mstari wa 10, the shepherds returned glorifying and praising God for all the things they had heard Been told by who? By the angel. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio iliwapatia msisimuko. Tunasikia hata wakati walienda kuhubiri habari za huyu mtoto, matiambire kuhunjia oro ũguo. Kulikuwa na impact kubwa katika maisha yao. Mambire kũgĩa na ndeto icio na gĩkeno na gũcanjamũka kũnene. Ndipo sasa tunaambiwa wale wote waliosikia vile hawa wachungaji walikuwa wakisema kuhusu mtoto, wote walikuwa wakishangaa. Ito namenya wena mũndũ ũheanaga ũhoro ona ũrĩa wa kũgegania ona ndũngĩgega. Niruhusu niseme, nakumbuka tukiwa shuleni mwalimu alikuwa akituambia wakati unaandika composition, wakati unaandika nini? Composition ama insha. Si unazungumzia ile kitu wewe uliona, unadai uliona, si ndio? Na ulisikia. Unapaswa kuwa na uwezo mzuri wa kuelezea katika insha yako na katika composition yako. Kama chenye uliona kilikufurahisha, unapaswa kuelezea katika maneno. Ufanye mwalimu wakati anasoma, kama ulifurahia afurahie, kama ulishangaa ashangae, kama ulilia utume nginya nake alire. Bwana Yesu apewe sifa. Inapaswa kuwa namna hiyo. Arĩa maheanaga ũhoro na njĩra njega. Haleluya. No arĩa angĩ rĩ, ũhoro nĩ wa kũmakania na maraheana tarĩ ndeto cia gĩkeno. Handũ ha andũ makene, yaani handũ ha andũ magege, angĩkorwo nĩ ũhoro wa kũgegania, pengine hata hakuna mtu atakuzwa na hiyo habari. Kama ni kulia, pengine wacheke. Na habari ni ya kuhuzunisha. Inafaa hivyo. Tunaambiwa hapa wachungaji, I believe they were good communicators. Huh? Waliendelea, walipeana hizi habari mimi makora mai ũrĩa tweyonera kũringana na ũrĩa araika matugire, tondũ ithuĩ tuma handũ, tũkĩrĩithia ng'ondu citũ ũtukũ, maraika matumĩrĩra ũtheri mũnene.
Na pengine walikuwa na
Mũgĩtwarĩra, walisema. Sasa kutoka hapo zaidi wakaenda wakamuona huyu mtoto kama vile walivyoelezewa na malaika. Tunaambiwa watu wote walikuwa wameshangaa. Ni ũrĩa ndũmĩrĩri yakinyagio, tondũ ndĩarĩ ndũmĩrĩri hũthũ. Hii yote ilifanyika kwa sababu ya nini? Walipoambiwa, waliposikia habari hii, imani inakuja kwa kusikia, waliamini. Jambo la pili, baada ya kuamini wakatii, wakatenda kama vile ambavyo walihitajika. Waliambiwa waende wajione huyu mtoto, na walipoenda wakiwa na matarajio, ni wega kumenya goko kila mundu ekumbũrĩ. Ukiambiwa kitu waenda utakuta hivi, ni vizuri kuwa ukitarajia kama vile uliambiwa. So walienda wakiwa na matarajio, and true to the word, wakakuta kama vile ambavyo walivyoambiwa, hivyo ni vile kulivyo. They were able to actualize what the angel had told them, and great was that impact. Tunaambiwa waliendelea kumsifu, they returned glorifying and praising God. Inaita kwa njia yangu ama kama vile Mungu amenisaidia, they sang their own carols. Hallelujah. Because they were talking about Jesus. When they were glorifying and praising God, they were doing this because of Jesus. So they were singing their own carols. They are praising God in their own way. By the way, the first carol iliimbwa na malaika. Tunasikia baada ya yule malaika wa kwanza, baada ya huyu malaika huyu mmoja mwenye alikuwa akiongea, na umetuimbia vizuri sana, God bless you. Ni kwa ina gĩtutu kĩngĩ kĩnene kĩa araika ambao walisikiwa wakimsifu Mungu wakisema, glory to God in the highest and on earth peace to men and whom his favor rests. The first carol song iliimbwa na malaika wenyewe. Hiyo ingine naweza nikasema iliimbwa na wachungaji. Malaika waliimba kwa njia yao wenyewe, wachungaji na wao waliimba kwa njia yao wenyewe, because they had encountered Jesus Christ, who was Christ the Lord, that who was the Lord. Bwana Yesu asifiwe. And that's why tunasema siku ya leo tunapoendelea na sherehe zetu, wapendwa, wacha Isiwe ni kwa celebration. Eh? Tukuria ki mbaru iria tugutarura na ki. We keep on missing the point. Tukaria, tukanyua, no kuria na kunyua hakuwezi kutatua shida zetu. Mathĩna marĩa twaigua haha, ũrĩa ũngĩhota gwĩka ũguo no mwana, na yeye ataweza kutuhudumia kama focus yetu itakuwa kwake. Baada ya kusikia mission yake ni gani, anakuja kufanya nini. Tumesikia yote ambayo tumesoma kwenye kitabu cha Isaya. Ataendelea kutuhudumia katika njia mbali mbali. Bwana Yesu apewe sifa. In fact, atatuhudumia holistically. Atatuhudumia kwa njia ya kiroho na hata kwa njia ya kimwili. Si Biblia inatuambia kwamba tafuteni ufalme wa Mungu kwanza. Tafuteni ufalme wa Mungu kwanza na haki yake. Alafu mengine mtafanya nini? Mtazidishiwa. Hiyo ni sawa na kusema atatuhudumia holistically katika mahitaji yetu yote, lakini kuna starting point. Starting point ni ufalme katika mambo ya kiroho. Ndipo anasema tafuteni ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na mengine mtazidishiwa. Haleluya. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana tunapoendelea na kusherehekea Krismasi, wacha focus isiwe ni kwa celebration peke yake. Focus wacha iwe ni kwake Kristo. He is the reason for the season. Wacha focus yetu iwe kwake, ndio aweze kutuhudumia kama vile ambavyo tumesikia. Mission yake anataka kutuhudumia katika mahitaji yetu, katika shida zetu, kwa sababu kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, na tumesikia ni mtoto wa aina gani? Ni mtu ambaye ako na nguvu, ni mtu ambaye ako na uwezo, na anaweza akatuhudumia kama focus yetu itakuwa kwake. Bwana itakuwa sifa. Si Mungu atusaidie. Hata tusambazie wengine habari hii kama vile wachungaji walivyosambaza, hata na sisi tusambaze habari njema kwa wengine. Tuombe. Tunakushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi hiyo ambayo umetupatia. Asante kwa Roho wako Mtakatifu ambaye hutuwezesha kunena na hata kusikia na kuelewa neno lako. Tunaomba kwamba kama tunavyoendelea na siku hii, zaidi ya kufocus kwa chakula na mambo yale mengine celebrations, Bwana tusaidie kufocus kwake Kristo, kwa sababu yeye ndiye sababu ya wakati huu. Tusaidie Mungu wa mbinguni, tunapoendelea na kufocus kwake, tukaweza kuwa na personal encounter na yeye, na yeye akaweza kutuhudumia, kwa sababu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Tukusifu na kuabudu, kiamini kwamba utafanya hivyo na zaidi, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Mungu atubariki sana. Merry Christmas, blessed Christmas.